Najua umeimba hit song kibao, ni ipi ambayo unaikubali sana na kwa nini?
Mi nyimbo zangu bana zinakuwaga kama kitabu, yaani album zangu zinakuwa kama kitabu, afu nyimbo zinakuwa kama chapters. Kwa hiyo huwezi ukasema unapenda chapter 70 mzee, wakati chapter 1 ndio ile introduction na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwangu kila nyimbo ina maana yake. Kuna wimbo kama Chemsha Bongo ndio ulileta mapinduzi kwangu binafsi na kwa wananchi wote wa Tanzania. Kuna wimbo kama Ndio Mzee ulileta mapinduzi kusababisha mpaka kina Shazila, kina Mikidadi Mahmudu, kina Julius Nyaisanga marehemu, Mungu amlaze mahali pema, walikuwa wanaweza kucheza kwenye redio zao, kwamba wanaona kwamba hawa vijana wanaimba nyimbo za maana. Kuna wimbo kama Zali la Mentali, kuna Bongo Dar es Salaam pia ya Chazila alikuwa anaipenda sana Bongo Dar es Salaam. Kuna Zali la Mentali ambayo ndio ilinifungulia milango. Kuna Hapo Vipi Hapo Sawa, kuna Nikusaidiaje. Kwa kuna nyimbo nyingi, kila moja imeniletea heshima kwangu. Kwa hiyo nyimbo zangu zote kwa kweli, mpaka Calling hii mzee naiona inaenda kufanya vizuri na italeta mapinduzi makubwa na kuwakumbusha wasanii wa sasa hivi wasiache trend yao ya Bongo Flava, warudi kwenye roots ili waimbe kitu ambacho kinahusiana na Utanzania wetu na vitu vingine kama hivyo.